Asifiwe.
Amen.
Najua huu ni wakati mwingine ambaye tuko katika nyumba ya Mungu, na ninajua huyu Mungu atatusaidia tukiwa mahali hapa. Wewe utasaidika vile vile, nami nitasaidika, ni kwa sababu nimekuja nyumba ya Mungu. Ukiangalia hiyo mambo inatokana na hiyo hiyo wimbo, inatoka katika Revelation chapter 5. Utaangalia, sitaki tusome hiyo, ni kueleza tu mahali hiyo wimbo imetoka, kwa sababu kwa Mungu maandiko ni mingi na kila andiko lina sababu yake. Amen. Kwa hivyo wewe ukijua hivyo,
If you understand that,
wewe utasaidika
then you'll be one of the people who shall be helped today.
na mimi nitasaidika.
And you'll also get that help today.
Wewe kama hujui, ukija katika nyumba ya Mungu
When you come to the house of the Lord,
unaongeleshwa na Mungu wako.
you are talked to by your Creator, who is God.
Na ndio maana mimi nitasoma Biblia,
And that is why I will read from the Bible.
lakini utaona nikiwa tofauti sana kwa sababu mimi siandiki.
But I may be different because I don't write what I'm to speak.
So in this case I don't make notes.
Katika muktadha huu siandiki mambo yoyote.
Mahali wewe huwa unashiriki,
Where you dwell,
wewe unakuta sermon imetengenezwa.
you find a sermon which has already been prepared.
Hiyo ni ya huyo mtu, si yako.
That belongs to that person.
Lakini kwa neno la Mungu,
But when it comes to the word of God,
wewe Biblia inaniambia ukienda vitani, wewe usisumbuke vile utapigana hiyo vita.
when you go for a battle, then you need not to think about what you will use.
Kwa hivyo Yesu akienda kwa mkutano,
When Jesus was going for meetings,
yeye alikuwa amearifiwa ni baba yake
he was already briefed by God.
Kwa hivyo ndio unaona kunaitwa watu wa kiroho
That is why there are spiritual people
na watu wale sijui wanaitwa mtaratara.
and to those who are following certain paths.
Kwa sababu ni wewe umetengeneza, wewe ni wewe, wewe unafikiria, wewe si Mungu ndio utengenezee Mungu sermon.
Because you cannot create a sermon for God because you are not God.
Lakini Biblia inaniambia in the book of John chapter 16 verse 13.
John chapter 16 verses 13.
Nataka tusikie ndio wewe ukae ukiwa mtu wa Mungu,
I want us to read. So that you may stay as a person or as a child of God.
na ukikaa vile nawe wewe utaondokewa ni changamoto za aina nyingi.
And when you stay like that, then you will come across the very many challenges that we endure.
Kwa sababu Biblia inasemaje?
Because the Bible in John chapter 16 from verses 13, and I will read as the Bible says. John 16:13, I will read. When the Spirit of truth comes, he will guide you into all the truth, for he will not speak of his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will declare to you the things that are to come.
Amen.
Amen.
Hiyo ni Biblia yako.
That is your Bible.
Na Biblia yako imesema hivyo.
And your Bible has said so.
Sasa tuko na changamoto.
We have a challenge, or we have challenges.
Watu wengi hata ukiona wakihubiri hawana Roho Mtakatifu.
Some people, even as you see them preaching, they don't have the Holy Spirit.
Ndio unaona wanaandika kila kitu.
And that is why they want to write down everything.
Lakini Roho Mtakatifu wa kweli,
But the true Holy Spirit of God,
yeye atakukumbusha yote,
He will bring to remembrance,
atakwambia yale ambayo yatakuja
He will tell you of what is to come,
na yale atasikia saa hiyo hiyo,
and whatever that will happen,
yeye atakwambia.
He is the one who shall notify you.
Ukiangalia, kwa sababu watu wengi hawajui Roho Mtakatifu na pengine hawajui,
But because many people don't know about the Holy Spirit, and they don't know that they don't know,
ndio unaona naye katika dunia hii kuna changamoto nyingi.
and that is why we have very many challenges on this earth.
Ukiangalia 16 verse 8,
When you look at John 16, verse 8, I want us to read verse 8 of the same chapter that we are reading.
yes.
And the Bible tells us, and when he comes, he will convict the world concerning sin and righteousness and judgment. Concerning sin, Because they do not believe in me. Concerning righteousness, because I go to the Father, and you will see me no longer. Concerning judgment, because the ruler of this world is judged.
Amen.
Amen.
Wewe ambaye hujakuwa na Roho Mtakatifu,
If you don't have the Holy Spirit of God,
kwanza ujue ukiwa huna Roho Mtakatifu, in the book of Romans chapter 8, nataka uangalie verse 9.
the book of Romans chapter 8, verse 9. I want us to read from Romans chapter 8, from verse 9, and I'll read. The Bible says, "You, however, are not in the flesh, but in the Spirit, if in fact the Spirit of God dwells in you. Anyone who does not have the Spirit of Christ does not belong to him."
Amen.
Amen.
Sasa
The truth of the matter right now,
haya ni mambo mawili ambayo unastahili kuyajua.
these are two things. These are two things which you need to know about today.
Wewe unajiita a Christian,
I'm referring to myself as a Christian.
na ukweli, without the Holy Spirit you don't belong to God.
Bila Roho Mtakatifu wa Yesu, basi bila shaka mimi sio wa Mungu.
Lakini wewe katika mdomo wako umeokoka,
But when I'm proclaiming by mouth that I am saved,
lakini kuna kitu moja umekosa, kitu ya muhimu kabisa.
there is one thing that I'm lacking, which is of essence.
Ukiangalia Roho Mtakatifu alikuja ili mimi nijue dhambi zangu.
The Holy Spirit was brought here so that we may know our sins.
Kwa hivyo kama huna Roho Mtakatifu, hata dhambi zako hujui.
If you don't have the Holy Spirit, then it means you don't even acknowledge your sins.
Wewe hujui wakati unaingia kwa dhambi,
You don't know when you are entering into sin.
hata wakati unasengenyana unaongea mambo takataka,
Even when you are backbiting and talking some other bad things,
wewe ujue hujajua, huna Roho Mtakatifu. Sababu ukiwa na Roho Mtakatifu alikuja kutuonyesha dhambi.
because if you have the Holy Spirit, the Holy Spirit came to show us our sins.
Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu wewe ndio utakaa na magonjwa.
Without the Holy Spirit, then I will endure in sickness.
Ndio unaona watu wako hospitali wanajaa
And that is why you have very many people in hospitals.
kwa sababu hawajui dhambi zao.
Because they don't know their sins.
Ukiangalia Yesu alikuja ili anionyeshe dhambi zangu,
Jesus came to show me my sins,
ili nikijua dhambi zangu
such that after knowing my sins,
niweze kutubu.
so that I may go on and confess.
Kwa hivyo ukiwa huna Roho Mtakatifu, hata ushiriki kanisa gani, wewe uko tu vile.
Without the Holy Spirit, it doesn't matter which church you go to.
Hata kama uko na mamlaka, umeitwa hiyo majina kubwa,
Even if you have been given a title,
hiyo hakuna mahali, hiyo haitatoka hapa.
then that one cannot be removed here.
Title ya Yesu
The title of Jesus Christ is having the power of the Holy Spirit.
ni uwe na Roho Mtakatifu, sababu tayari utajua dhambi.
Because already you will know about your sins.
Wewe ambaye unajua dhambi utajua hukumu ya Mungu,
You will know about the true judgment of God.
na tena utakuwa na haki ya kurithi ule ufalme wa Mungu.
And you will have the right to the kingdom of God.
Wewe ambaye una ujue, hata uwe wewe ni boss, unaitwa pope, unaitwa bishop, unaitwa archbishop, hiyo yote ni kazi ya bure.
It doesn't matter which title you hold in church.
Sababu Biblia ambayo umesoma inasoma, if you don't have the Spirit of Christ living in you, you are not a Christian at all.
Bila Roho Mtakatifu, basi bila shaka mimi sitakuwa wa Yesu.
Hata wewe sasa jipige kifua ati you have a big church. That is nonsense.
You need to boast you are boasting yourself that you have a big church, but that doesn't matter.
Hiyo hakuna kitu inakusaidia.
It doesn't help you in any way.
Wewe kwako ni hell.
You belong to hell
Kwa sababu hukujua dhambi zako,
because you did not know about your sins.
hukujua hukumu ya Mungu,
You did not know about the true judgment of God.
na hukujua haki ya Mungu.
And you did not have the true righteousness.
Hiyo ndio sasa, hiyo ndio changamoto.
And that is the challenge that we have today.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu
But if you have the power of the Holy Spirit,
atakwambia yale mambo ambaye haijafichuliwa.
He will tell you of the things which have not yet been revealed to us.
Kwa hivyo ndio unaona mtu Ukiwa hana Roho Mtakatifu,
Said that when you don't have the power of the Holy Spirit,
the Bible is very clear
Biblia iko pale kamili that you don't belong to Jesus Christ.
ati wewe si wa Yesu. Sasa na wewe unapiga mdomo mkali ati wewe ni wa Yesu.
But I tend to tell people that I belong to Jesus Christ.
Hakuna Biblia imekukataa.
The Bible that is not in hand with you.
Kwa hivyo ukikataliwa ni neno, wewe kwani ukikufa utaenda wapi?
If the word of God rejects you, then where shall you go?
Ndio sasa unaona tuko na masaibu mengi, magonjwa ndio haya.
That we have very many diseases nowadays.
Lakini ukiwa na the Holy Spirit,
But if you have the Holy Spirit of God,
angalia, atakwambia haya magonjwa itakuja.
He will tell you of what is to come.
Kwa hivyo yeye ndiye atakwambia hii magonjwa itakuja.
He will tell you that this and this disease is coming or will come.
Na itakuja kwa sababu gani?
And it will come because of certain reasons.
Angalia Deuteronomy 28 verse 22.
Let us read from the book of Deuteronomy chapter 28 verses 22.
Uangalie. Ndio watu wengi wanasema magonjwa ya shetani.
I don't know if your people cast the devil because of sickness.
Wewe unadanganywa tu.
You're being lied to day in, day out.
Ati yule ameleta magonjwa ni shetani. Soma hiyo Biblia yako.
You are lied to that Satan is the one who has caused you the disease that you have.
Yes.
Let us read from the book of Deuteronomy chapter 28 from verses 22. And I'll read as the Bible says. The Lord will strike you with wasting disease and with fever, inflammation, and fiery heat, and with drought, and with blight, and with mildew. They shall pursue you until you perish.
27.
Let us skip to verses 27 of the same chapter. The Bible says, the Lord will strike you with the voice of Egypt, and with the tumors and scabs and itch, of which you cannot be healed. The Lord will strike you with madness and blindness and confusion of mind.
Amen.
Amen.
Mimi sikuona mahali imeandikwa shetani hapo.
I did not see a place written that Satan is the one who causes diseases.
Lakini mchungaji wako wa shetani alikwambia shetani ameshindwa.
But your preacher, he tells you that the devil has been cast.
Ukiangalia ni Mungu anakuweka magonjwa.
God is the one who is punishing you.
Na ndio Biblia yako imesoma hivyo.
And that is what your Bible has written.
Hapo si ati kuna kitu naomba msamaha.
There is nothing that I am coming to beg.
Kwa sababu ni Mungu anapiga
Because God is the one who punishes you.
wahalifu.
He punishes those who do wrong.
Kwani unafikiri wewe ukiwa mwizi unangojea serikali ikupake mafuta?
If you are a robber, then you are jailed.
Hata wewe unajua, nawe ukikosana na huyu Mungu,
But if you are not walking on the right hand of God,
wewe unatanganywa ati shetani alilete magonjwa na ameshindwa.
you're being lied to that the devil has brought you all these diseases.
Umesoma, Mungu ndio atakupiga.
We have read that it is God who will punish you.
Hata uliza mhubiri wako hiyo karatasi ya Biblia tung'oe ndio iwe ati ni shetani alituletea magonjwa.
I think it is now a time we should pluck these pages from our Bibles.
Huyo si mhubiri, kwa sababu Biblia ndio inasema hivyo.
That is not a true preacher because the Bible has put it very clear.
Kwa sababu ni Mungu anakuletea hayo magonjwa.
Because God is the one who punishes you with those kinds of diseases.
Kwa sababu umekosea Mungu.
It is because you have done wrong.
Wewe umeharibu agano la Mungu na wewe.
You have broken this word of God.
Naye anakucharaza.
And He will punish you in return.
Kwa hivyo ndio unakuta watu wanaumia.
And that is why you find very many people struggling.
Kwa sababu wanadanganywa, shetani ameshindwa.
Because they are being lied to that the devil has already been cast and defeated.
Wewe angalia TV yako na kwambia shetani yako miguuni mwetu.
When you look at your television,
Ati shetani yako miguuni mwetu.
that Satan is here on our feet.
Ati tumkanyage. Na ni wewe ndio umekanyagwa ni magonjwa.
We may step on Satan. The diseases are right above you.
Kwa hivyo nani analia? Ni shetani analia au ni wewe?
Then who is ailing at the end of the day?
Wewe unapiga kelele kwa sababu wewe hujajuana na huyu Mungu.
I am here complaining because I have not yet come into contact with Jesus.
Kwa sababu ukijuana na Mungu,
Because if you truly come hand in hand with Jesus,
wewe kwanza unajua dhambi zako.
first of all, you shall know about your sins.
Kwa hivyo Mungu anachapa makosa yako.
God is punishing the wrongdoings that I have.
Ukiangalia Job 34:31.
When you look at the book of Job, chapter 34 from verses 31, we will read from the book of Job.
Yes. Ndio wewe wakati unachapwa, hakuna
So that whenever God punishes you,
huwezi kusema ati nimechapiwa bure.
you cannot say that God has punished you inaccordingly.
Ukiangalia wewe unashikwa ni askari kwa sababu wewe ni mwizi,
You are arrested because you are a robber or a thief.
na wewe unaenda unahukumiwa,
And you go to court and you go to court for the hearing of your case.
alafu si unahukumiwa.
And then you are jailed.
Haya, naye Mungu hapa ikasemaje?
Let us read from the book of Job, chapter 34, from verse 31, and I'll read as the Bible says. For has anyone said to God, I have borne punishment, I will not offend anymore. Teach me what I do not say. If I have done iniquity, I will do it no more. Will he then make repayment to suit you because you reject it?
Amen. Amen.
Amen.
Wakati wewe unaona umesharazwa,
Whenever you see that you have been punished by God,
wewe umekosea, si ati Mungu anakuchapa bure, unachapwa kwa sababu ya makosa yako.
God cannot punish you anyhow.
Hata ukiangalia sisi ni wazazi,
We have a parents here.
na tukiwa wazazi, huwezi asubuhi njema uliamka na familia yako,
And because you have parents, you have woken up together with your family.
hakuna vita ulianzia,
You did not start with any wrangles or fights.
kwa sababu hii ni familia yako na unawapenda.
Because that is your family and you love your family.
Lakini ukikosea huyo mzazi,
But if you tend to do wrong to your parent,
hata mzazi ameamrishwa na Mungu asiweke kiboko chini.
the Bible has put it clear that you should not spare the child.
Hiyo ndio imeandikwa, na huyo ni mtoto wako.
That is the truth of the matter. And that is your child.
Kwa hivyo na wewe ukikosea Mungu,
So whenever you go and do and you do negatively,
magonjwa haya yote unaona hospitali
all these diseases that you have seen day in, day out,
ni Mungu ameweka kwa mtu yule mhalifu.
that is the punishment of God to those who don't hear him.
Amen.
Amen.
Bila kujua hivyo,
Without listening to such,
utakuwa ukiita Mungu shetani ashindwe.
then you will be cursing the devil, but you are cursing God.
Mungu ndiye ameweka magonjwa, nawe unasema Mungu ashindwe.
God has brought this sickness, but you are cursing the devil.
Unaona kama utapona?
Will you ever get healed?
Hata wewe tu president akiwa karibu, wewe ndio utajua. Wewe mtusi tu, unasikia majina watu wako naye, mtusi akiwa karibu, wewe ndio utawekwa pengo, utajua haitwi hiyo majina. Amen.
Amen.
Nawe ukitusi Mungu,
So what about if you abuse God?
wewe unangojea upate nini?
What are you expecting in return from God?
Kwa sababu unaita Mungu shetani.
Because you are referring to God as the devil.
Yeye ndiye amekupiga wewe,
He's the one who has punished you and me.
na wewe unamgeukia shetani ashindwe.
And you turn aside and say that the devil has been cast and defeated.
Hiyo hospitali hutoki.
You will not step out of that hospital.
Kwenda hospitali ukute wahubiri wako huko jela,
When you go to these various hospitals, you will find very many preachers.
na hao ndio walikuwa wanakudanganya
And they were lying to you and me
ati shetani iko katika miguu yetu.
that Satan is on our feet.
Na kwa nini huko huko? Nani alikupeleka huko?
Who has taken you there or who sent you there?
Hospitali ni jela.
The hospital is just like the normal prison.
Kama hujui, jua mapema, sio udanganywe.
It is a high time to know today.
Kule ni jela.
You need not to be lied to.
Unapelekwa huko, umekosana na Mungu, umekosana na watu, ndio unasukumwa huko.
You are taken there because you have gotten the punishment from God.
Ni kama mwizi, yeye anakosana na society, anawekwa kule rimande au Kamiti ndio asikie uchungu.
For the thieves, they are taken to Kamiti prison.
Na ukiangalia ile kunguru ya Kamiti ndio kunguru ya Kenyatta.
And whenever you go either to prison or to the hospital, you must be dressed in another kind of uniform.
Na hii changamoto inakuja.
And that is the challenge which is approaching.
Wewe ukiwa huna Roho, Roho Mtakatifu alikuja atuonyeshe dhambi zetu.
The Holy Spirit came to show us our sins.
Ndio mimi nijue kukasirika kunatoka ndani yangu.
So that I may understand that when I get angry, all this anger is from within my heart.
Angalia vizuri in the book of Matthew chapter 5
Let us read from the book of Matthew, chapter 5, verses 21.
verse 21. Nataka uone ndio hata na wewe katika maisha yako uishi maisha mazuri, wacha maisha ambayo inakusumbua.
So that you may live a good life.
5:21.
I will read from the book of Matthew, chapter 5, from verses 21. The Bible tells us, You have heard that it was said to those of old, you shall not murder, and whoever murders will be liable to judgment. But I say to you that everyone who is angry with his brother will be liable to judgment. Whoever insults his brother will be liable to the council, and whoever says, you fool, will be liable to the hell of fire. So, if you are offering your gift to the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift there before the altar and go. First be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. Come to terms quickly with your accused while you are going with him. Sorry, come to terms quickly with your accuser while you are going with him to court, lest your accuser hand you over to the judge, and the judge to the guard, and you be put in prison.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hiyo maandiko unaisoma vizuri
You are reading that word today,
na unaijua na umesomewa siku nyingi.
and it has been read to you.
Ukiangalia pale zamani mambo yalikuwa magumu sana.
And during those times, things were very difficult.
Wewe ukiua ulikuwa na wewe uuliwe.
Whenever you kill, then you also be killed.
Hiyo ndio ilikuwa imeandikwa.
That was the routine of that time.
Lakini Yesu naye akaja
But Jesus came
akasema, yeyote atakayekasirikia ndugu yake,
and he said, anyone who will be angry towards his brother,
wewe angalia tu ndio ujue ukweli, na ukweli utakuweka huru.
it is a high time to know the truth, because the truth shall set you free.
Huwezi kukasirikia ndugu yako
You cannot be angry towards your brother.
kama ndugu yako hakuna jambo ametenda.
You cannot be angry towards your brother and your brother has done nothing to you.
Lakini wewe ukiwa huna Roho Mtakatifu huelewi haya mambo.
If you don't have the Holy Spirit, then you cannot understand.
Biblia mahali ingine inasemaje? In the book of Ephesians, sijui 4:25 or 20, 4:25 or 26. Angalia vizuri.
Ephesians chapter 4 verses 26.
Biblia inasema ukikasirika usikubali jua litue kabla hujasameheana.
You need not to let the sun set before forgiving your brother.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unajua hayo imeandikwa hivyo.
You know that very well.
Na wewe ndugu yako kwa sababu alikuchelewesha stage ukimngoja,
Because your brother made you late as you are waiting for him,
wewe unakuta roho yako imepanda, imepata moto.
then you have a lot of pressure within your heart.
Yaani wewe unakuta, wewe unasema sijui niko na stress.
And you want to say that you are stressed.
Hiyo unaambia wale watu ambao hawajaokoka.
You need to tell the people who are not even saved.
Kwa nini wewe ulikuwa na ngoja, ulikuwa na magambo mazuri, na wakati ulikuwa ndugu yako akachelewa au simu yako ikazimika, wewe unaanza kujiongelesha ukiwa mwenyewe.
And you start speaking to yourself.
Na mimi nilisema sitakuwa nikiandamana na sister yangu au ndugu yangu kwa sababu yeye unasikia wewe umewaka moto na ni roho yako imewaka moto.
Mwaka moto. And you have a lot of fear heat in your heart.
Ukiangalia yeye ni kuchelewa sababu simu ilikosa moto au hakupanda matatu.
He has gotten late because of various reasons.
Amen.
Amen.
Lakini wewe ndani yako
But within your heart,
wewe unajisikia ati wewe kweli umekasirika kabisa.
and you are truly angry because of what your brother has done.
Na hiyo Biblia ikasemaje? 4 sijui 4:26 inasemaje?
I will read from the book of Ephesians chapter 4 from verses 26, and the Bible tells us, be angry and do not sin. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your anger, and give no opportunity to the devil.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hebu angalia vizuri,
I want you to look at it very well,
ili wewe ujue roho yako,
so that you may understand whatever is inside your heart.
ndio mliagana na sista yako na ndugu yako mkutane.
That is why you agreed with that other person to meet.
Lakini yule mtu kukawa sababu sababu,
But there came some various reasons just across.
yeye akachelewa
And he or she got late.
na simu ikazima.
Or his phone died.
Wewe naye ukiwa mahali ile stage au mahali kwa hoteli au mahali unangojea sister yako au ndugu yako,
And you being at the point where you are to meet up,
ukiangalia ukikasirika unatoanga sweat.
when you get angry, then you start even sweating.
Hata wewe angalia, wewe unapata nawe unaambiwa, unasema leo niko na pressure.
And you will declare that you have pressure that day.
Kizungu saa ingine na shaitani ni hali moja. Amen.
Amen.
Ati wewe uko na pressure. Wewe una sweat kwa sababu ile brother yako, sister yako, wewe uko na mahesabu mengi.
You are sweating because of the anger that you have.
Hiyo ni yako na inatoka ndani yako.
It is from within my heart.
Si ati inaletwa, hakuna mtu anaweza kuileta.
It is not brought or injected by anyone to you.
Ukiangalia niko na kasoda hapa ninakunywa. Amen.
Amen.
Haka nikikakunywa unakaona kakimwagika. Kameingia wapi? Kwa tumbo. Kwa sababu kanahitajika ni tu.
Tumbo.
Haya. Naye wewe ambaye unangoja sita yako, unasikia ndani yako
Inside your heart,
umeghadhabika.
then you have a lot of hunger.
Hata unajiongeleza, sijui kama unajua hujajua. Ukiangalia mtu akikasirika anajiongelea.
And you tend to speak to yourself because of that reckless anger.
Hata uende pale stage saa hii. Sasa na huyu mtu unauliza watu nini? Wewe unangoja brother yako au sister yako, lakini pale unapiga kelele. Huyu mimi sitamngoja. Hawa watu wanaenda si wanangoja matatu, unaambia sitamngoja tena. Nani anakuuliza ulikuwa unangoja nani?
Whom are you talking to?
Wewe ndio unawaka moto kwa sababu.
You are the one who has that. You are the one who has that anger.
Lakini dakika hiyo ingine wewe kwa sababu ya stress zako,
On the other minute, because of my own shortcomings,
wewe utajikuta ukienda kutafuta matibabu kwa daktari.
I will go and seek for medical services from the doctor.
Yeye ndiye amekuweka hasira.
What has the doctor done to you?
Hata wewe fikiria vizuri, yeye ndiye amekuweka hasira.
The doctor has done nothing.
Wewe ndio unamkuta na ndio anakulipisha. Ati akutoe hasira. Atatoa wapi? Atatolea wapi? Atatolea preacher. Na wewe ndio umejaza kwa sababu ya hasira ile iko ndani ya.
You're the one who has that pressure because of the anger which is inside your heart.
Na daktari anakungoja pale umpe hela ndio akupe nini?
But the doctor is there waiting for your money.
Hiyo ni pesa yako. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa sababu wewe hukuambiwa, wewe ulienda kanisa ukaambiwa shetani ashindwe, hata ukiwa na pressure. Ni nani atafungwa? Sasa ni nani? Ni nani ameweza mtu? Hata wewe angalia. Wewe umewezwa ni hasira. Alafu unasema shetani ashindwe. Wewe angalia vizuri. Wewe ndio umewezwa na hasira na unasema shetani.
And I'm saying that the devil needs to be cast.
Hebu angalia hata wewe, rudi kwa mawazo yako ujiulize shetani yako wapi?
You need to ask yourself, where is Satan?
Kwa sababu roho yako, unasikia roho yako imeghadhabika, umekasirika ya kutosha.
Because you have a lot of anger inside your heart.
Wewe fikiria, yeye unapelekea hasira zako, unapelekea daktari akufanyie nini?
Why are you approaching the doctor?
Hakuna kitu. Yeye utalazwa huko na ukufia wapi? Huko tu, kwa sababu ya hasira.
You'll be admitted to hospital and you will die just because of your anger.
Wewe unapewa hii, kunywa hii, sijui kunywa kichwa, unaumwa ni kichwa, si ukufe, uachane na shida nyingi.
Shida nyingi.
Unaumwa ni kichwa kama wasimu. Na unasema uko na stress na uko na pressure.
Pressure.
Wewe hii shida inatoka ndani ya roho yako,
All these problems are coming from within me.
na wewe uko na mahesabu unafanyia.
And I am doing a lot of calculations.
Na hiyo sister yangu mimi sitamgoja, unaambia watu wa stage. What?
I will wait for my sister no longer.
Ya, kwani anajifanya? Na huyo my sister anajua kujifanya. Yaani unaongea kama mtu wa kifafa. Lakini wewe hujui. Kwa sababu siku ile utajua Mungu amekukanya, amenikanya mimi. Yoyote atakayekasirikia ndugu yake.
Anyone will be angry towards his brother,
Sijui niko na my sister pale. Ibrahim aliita bibi yake my,
sister.
sijui kama wewe unamuitanga my sister. Wewe my sister, tukienda nyumbani ukumbuke nitakuwa nikikuita my sister. Nataka asikie. Hata nikimuita saa hii sitaki usikie. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Sijui kama my sister anajua nikinikasirikia yeye ataenda jela. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ukikasirikia huyo unaita bwana yako.
Whenever you get angry towards your husband,
Unajua ni kwa nini watu wengi hawajui kutubu? This is my wife. Unajua ukiita wife, wife wanajua kukasirika.
kasirika.
Sio all wives wanajua kukasirikia nani?
Bwana zao.
Bwana zao. Siupigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amen. Wanajua kukasirikia. Sijui ndugu yao Kabiru kama unajua bibi yako anajua kukasirikia vizuri. Na hajui wewe you are brother na yeye ni your sister.
Sister.
Sijui kama mabibi mtatofautisha aje. Yule ni my sister na yeye atakuwa akiniita bra.
His brother and sister.
Sijui vijana wale, sijui kama atajua na waangalia nijue. Sababu ukiangalia akiwa sister in Christ utamkasirikia.
If he is your sister, then will you be angry?
Na akiwa bwana yako
What if he is your husband?
unakasirika vizuri,
Nakasirika vizuri sana.
kwa sababu wewe hujui that is your sister.
It is because you don't know that he is your sister.
Ukiangalia hawa watu wa church, they are all my sisters and my brothers.
All of you here, you are our sisters and our brothers.
Kwa hivyo mimi najua sisi sote tumeokoka.
And you know that we are saved.
Na tukiwa tumeokoka, mimi najua huyu ni my sister. Kwa hivyo mimi vita yangu na my sister
There is no fight between me and my sister or my brother.
sababu Biblia imeniambia hivi.
Because the Bible clearly tells me,
Usika yeyote atakayekasirikia ndugu yake,
anyone who will be angry towards his brother,
koti inafunguliwa kule mbinguni.
then you have a case to answer.
Haya, alafu nasema huyu mtu ni mjinga,
Or you refer to that other person as a fool.
au useme hiyo jina ingine hana hekima. Amen.
Amen.
Upelekwa wapi?
Where will you be taken?
Jehanamu.
You'll be taken to the hell of fire.
Hebu fikiria wewe, unaona kule watu hosi wanakunywa hewa.
Come to think of it, those people who are depending on the oxygen in the hospitals.
Yeye aliingia to that judgment kwa sababu Biblia hapo chini ikasemaje?
What does the Bible tell us?
Angalia hapo 25. Uone mtu usije ukajitia kwa moto. Ati unajisikia unajiweka kwa moto. Ai. Pale tulikuwa tano tu, tuko mahali pale tulikuwa tano, 5.
I want us to continue Matthew, the same Matthew 5 to verse 25.
Matthew.
And the Bible tells us, truly I say to you, you will never get out until you have paid the last penny.
Haya, panda hapo juu kidogo, 23.
Let us repeat verses 23. The Bible tells us, so if you are offering your gift at the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift there before the altar and go.
First, be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. Come to terms quickly with your accuser while you are going with him to court, lest your accuser hand you over to the judge, and the judge to the guard, and you be put in prison.
Amen.
Amen.
Wewe angalia, mambo ya Mungu ni vile unaisoma hapo.
Whatever you're reading, that is the way it is done.
Wewe lazima uelewane
You must come into agreement
na yule mtu wewe unahukumu.
to that person that you have already given judgment.
Kwa hivyo ukiona mtu amegonjeka, wachana na yeye, kote akufe jana.
When you see someone who is sick, then you need to leave him or her alone.
Kwa sababu yeye haelewani, mimi sitaki kuelewana na my sister.
Because he or she is not in agreement with God.
Yeye naye hataki kuelewana na brother.
You are not in agreement with your sister or your brother.
Ikiwa kuna dhabihu ulikuwa unapeleka mbele za Mungu,
If there was a sacrifice that I was taking before God,
ndio unaona hawa watu wote wanakaa bila Roho Mtakatifu, kwa sababu kila wakati ako na mahesabu, anahesabia dada yake au ndugu yake.
I am staying without the power of the Holy Spirit because I have something that I am holding against my sister or my brother.
Unamuuliza nini?
What are you asking your sister or your brother?
Yesu wakati aliwekwa mkuki,
When Jesus was crucified on the cross,
wewe imagine Yesu aliwekwa mkuki, lakini akasema wasamehe, hawajui vile wanafanya.
but instead Jesus said, forgive them because they don't know what they are doing.
Na wewe unaishi na mtu ambaye wewe hata hujui kusameheana.
You're staying with a person and you don't even know how to forgive.
Umeishi na bwana yako na hujui kumsamehe.
You have lived with your husband for very many years, but you don't know how to forgive.
Wewe umeishi na huyo mwingine na wewe hujui kusameheana.
You have also stayed with that other person, but you don't know how to forgive.
Utapewa Roho Mtakatifu atoke wapi?
Then where will the Holy Spirit come in?
The Holy, sijui wewe kama ni kizungu, the Holy Spirit.
That is the Holy Spirit of God.
Na wewe unaishi na huyu mtu.
And you live with this person.
Kama ninaishi na rafiki yangu, ananipikia my sister yule, ananipikia kila siku, kila kitu ananitengenezea vizuri, lakini bado hata mimi namhesabia.
She cooks every day, but there is something that I'm holding against her.
Hata nikimwambia nisafishe, aniambia wewe ni kizee. Si unipigie makofi.
Clap for him.
Unajua wewe hutasafishwa ni bibi yako. Hey, yule amenisafisha, anajua ni rafiki wa karibu. Mimi nikisema saa hii mamkundi nachoka, nataka usafishe. Anachukua katawe mzuri, anakuja ananipakusa, ananiwipe, ananivalisha hiyo ingine na hiyo ingine na hiyo ingine. Hebu niambie nikitoka hapo. Thank you Jesus. Wewe wako umewahi kumsafisha? Hata unajua kama anasafishwa. Wewe unasema ananuka miguu. Wewe. Utajua. Sasa Mamkundi ni anaingia huko. Anasafisha kichwa pole pole. Mimi nafurahia. Hebu fikiria ninaoshwa vizuri na napaguswa. Hebu saa hii ukiangalia unaona tunacheka pole pole.
Pole pole.
Thank you, yes, my sister. Thank you very much. Bwana asifiwe sana. Yes.
Praise the name of the Lord.
Yeah, lakini wako nisafishe. Ni mtoto nitamsafisha au nikizee hiki? Uko na mazungumzo mengi 30. Naye Roho Mtakatifu utoe wapi?
The Holy Spirit will be history to you.
Sababu wewe uko na mahesabu.
Because you have very many things that you are holding against that other person.
Ndio maana Mungu akasema ukiwa na dhabihu unapelekea Mungu,
It is a sacrifice that you are taking before God.
ukumbuke una jambo na sister na brother.
And you remember that there is something that you are holding maybe against your brother or your sister.
Inaambia usipeane hiyo Mungu, ndio umejaribu kumuombea, unajaribu kumuombea akuje church, hata hataki kusikia church.
That you are trying to pray for him to come to church, but he doesn't want to hear any of that.
Nyinyi mnaoa, mwambie hawa watu wanaoshanga. Ndugu yangu, nangojea jioni nitakuuliza. Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kabila wewe ukija saa hiyo umeshoka, madamu kazi yake. Your sister. Unamwambia, mimi Mimi hata mikono yako hainuki, anakuja na katamba kazuri, tumaji tuzuri. Amen. Lakini sasa wako ni mang'aa. Na ukitaka kujua watu ni mang'aa, hebu angalia ile shida iko kwa boma.
You need to look at the problem which is affecting that home.
Hapa hakuna maelewano.
There is no good relationship.
Ukiona mahali iko shida, hapa hakuna maelewano.
Whenever there is an issue, then that place there is no peace.
Lakini Biblia inaniambia vizuri, tukielewana na my sister, tuombe chochote tutapewa.
Whenever you come into agreement with that partner of yours, then whenever you pray for anything, it will be done for you.
Hata kama nakunywa sigara siku ya leo, kwenda mbusu mdomo vile ulikuwa na mbusu ukiwa msichana. Unaweza saa hii akinuka kiraiko. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ananuka kiraiko. Ananuka si. Kwani wakati ulikuwa unabebana alikuwa ananuka kiraiko? Ulikuwa saa hiyo hata kiraiko unaweza meza? Ndio uelewe. Hata wewe si unajua vizuri. Uko na shida, hata kama ni miraa ungemwambia nisaidie. Lakini saa hii sasa hapo na shui kwa nyumba. Shui nini? Ukiangalia watu wengi walipoteza network kwa sababu ya mahesabu.
Mahesabu.
Hesabu ya mahesabu, wacha kukakuletea huyu mtu ameokoka. Wachana mambo nyingi.
Mambo mengi.
Wewe ndio ulikuwa na busu yeye. Wewe mwambie this is my day. Na hata leo ukifika nyumbani kwenda ukifanya mdomo yako. Ukifika shika mzee. Harusi itakuwa mpya. Usihesabu kiraiko na hiyo. Hiyo ni mambo. Wewe si unaona you have a grudge against your brother. Anakunywa.
Namhesabia mambo mengi.
Anavuta. Wachana na hiyo. Kwa sababu saa ile ulikuwa unaoleka, ulimhesabia mambo. Wewe ulikuwa unataka kuitanishwa na nani? Na huyo mtu wa
Raiko.
kiraiko, uliza huyo wangu. Yeye ndiye alikuwa ananunulia sigara. Ule. Na nikienda nyumbani lazima angekuwa na sigara amevi.
Mficha.
Kwa sababu usiku ataenda kuchukua sigara kwa pro. Sasa akaerevuka, alikuwa anaficha. Ananunua, anaficha. Muulize tu tukimaliza sermon. Yeye ndio alikuwa ananiwekea.
Unaniwekea.
Kwa sababu nilikuwa nafuta.
Wavuta.
Na alikuwa ananiwekea sababu nitafuta usiku.
Usiku.
Na kama huna utaenda kwa shop. Si tulioa, ni mliole.
Nioleka.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo nataka kumaanisha namna gani? Huyu mtu ukikosa kumhesabia
If you fail to start holding something against him or her,
utakubaliwa na Mungu.
then you will be in agreement with God
Upeleke dhabihu zako kwa Mungu,
and bring your sacrifices to him,
na hiyo dhabihu itakubali.
and that sacrifice will be acceptable before the eyes of the Lord.
Imeandikwa hivyo.
And it is written that way in the Bible.
Lakini imeandikwa
But it is also written
ati msikizane na huyo mtu
that if you agree and if you come into agreement with your partner,
kabla hujapelekwa kwa judge,
before going to visit the judge,
jaji akuweke jela.
the judge will forward you to the guard and the guard to the prison.
Wewe ukiangalia umejaribu kuombea familia yako,
You have tried praying for your family,
lakini wewe hujajua wewe ndio uko na shida,
but you don't understand that you are the source of your own problems.
kwa sababu hii dhabihu unampelekea Mungu, lazima upeleke dhabihu ambayo itakubalika.
Because the sacrifice that I'm taking to God, you must take a sacrifice which will be acceptable by God.
Yule mtu ambaye unamhesabia lazima umsamehe kila kitu.
I must forgive completely the one whom I'm holding very many things against.
Kama hutamsamehe, ile dhabihu yako haitakubalika,
If I don't forgive, that sacrifice will not be acceptable before God.
na wewe utakuwa jela.
And I will be put in prison.
Na wewe angalia, hata wewe umeokoka, kwako wewe ndio huwa unagojeka sana.
I'm the one who tends to get sick in my home
Sababu ya mahesabu.
because of very many things.
Sababu neno linasema muelewane na huyu anakudai.
Because the word is telling us to come into agreement with that accuser.
Na hiyo ndio ilifanya tujue Ibilisi lazima turudishie Ibilisi mali yake.
That is why we must sell off whatever which belongs to the devil.
Ukiangalia John chapter 3 verses 27, angalia vizuri.
When you look at the book of John chapter 3 verse 27,
No, Mark 3, Mark 3:27. Angalia vizuri.
Mark chapter 3 verse 27,
Mark. Angalia vizuri. Wewe unajua kusumbuana na watu, sijui shetani, ukimwona vizuri akivuta sigara shetani ashindwe. Wewe unaona kama huyo ni mzee wako au ni shetani anavuta.
whom are you cursing that day?
Yeah? Hata wewe angalia, huyo ni mzee wako. Yeah? Unamuita shetani, asiniletee hiyo pombe yake, shetani ashindwe. Asiniletee hiyo sigara zake, ashindwe. Sasa shetani unaona ni nani? Na wewe huyu mzee wako, huyu rafiki yako, kitu cha kwanza ni kitu yoyote inasimama, umsamehe kwanza. Ndio 3:27 inasemaje?
This is the book of Mark chapter 3 verse 27.
Hata acha pale juu kidogo, sijui 20.
Let us start from verse 20. The Bible tells us, then he went home, and the crowd gathered again, so that they could not even eat. And when his family heard it, they went out to seize him, for they were saying, he is out of his mind. And the scribes who came down from Jerusalem were saying, he is possessed by Beelzebul, and by the prince of demons, or by the prince of demons, he cast out the demons.
Endelea.
And he called them to him and said to them in parables, how can Satan cast out Satan? If a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. And if a house is divided against itself, that house will not be able to stand. 26. And if Satan has risen up against himself and is divided, he cannot stand, but he is coming to an end. 27. But no one can enter a strong man's house and plunder his goods unless he first binds the strong man, then indeed he may plunder his house.
Amen.
Truly, I say to you, all sins will be forgiven the children of man, and whatever blasphemy they utter.
Amen.
Amen.
Wewe pengine tumeishi na wewe hapa na wewe hujui.
We have lived with you for a very long time here.
Ukiangalia Yesu si aliponya mtu.
Jesus healed a person and very many people.
Wakati aliponya mtu, wao hao watu wote wakasema huyu mtu ako na Beelzebuli.
And they say that this person has a lot of demons.
Yeye aliponya mtu kwa sababu ya kuponya, watu wote wanasema huyu ako na mashaitani mingi.
Just because of healing, they say that he has Beelzebul.
Sasa naye akaambia shetani akiangukia shetani, si wanamalizana wenyewe.
If Satan stands against Satan, then they will be divided and they will fall.
Nyumba ikiwa imevunjika, nyumba yenyewe, nyumba huwa huvunjika kwa nini? Nyumba huvunjika kwa jambo moja. Mimi nina accuse bibi yangu na yeye anani accuse.
The house falls because the two people are accusing each other.
Hiyo wewe unafikiria hiyo nyumba itasimama?
Will that house be able to stand?
Ati mimi na bibi yangu ni shida ngapi? Mimi niko na shida na yeye na yako na shida na mimi. Hiyo nyumba itakaa?
You both have problems with each other.
Lazima mimi nianze kuelewa kwa nini nyumba yako haisimami.
I need to understand and know, why is my house not standing firm today?
Kwa sababu niko na mashtaka juu yake
Because I have accusations against her.
na yeye ako na accusation kunihusu mimi.
And the vice versa is true.
Hebu angalia vizuri, ndio unaona wewe unaombea huyu mtu aokoke, haokoki.
You're praying for your partner to get saved, but he cannot tend to hear of that.
Sababu ufalme wote ukiangukiana
Because both kingdoms, if they rise against each other,
si lazima uishe.
then the kingdom will fall.
Kwa hivyo mimi nikiwa mimi hatuelewani, wewe unangojea nyumba yako itasimama aje?
How will my homestead be able to stand when we are divided?
Ndio unakuta ukija kwa kanisa unakuta wamama ni wengi,
When you come to the church, the women are many, but we have very, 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 very few wazee.
wazee ni wachache. Kwa sababu gani?
And what is the reason?
Wewe angalia, wewe hujasamehea huyu mtu,
You have not forgiven that person.
ndio nyumba inaangukiana yenyewe. Sasa kuna nyumba inaisha.
Will there be a house anymore?
Hata uangalie vizuri, mahali bibi anaamkia na mzee, watoto huko wanaishi hosi.
Anyway, for the wife is accusing the husband, then there is a lot of disease in that home.
Amen.
Amen.
Lakini ukikuta mahali hao watu Ibrahim na bibi yake walikuwa wanaelewana, hebu angalia, ulisikia Isaka akiwa mgonjwa?
Was Isaac sick?
Ulisikia mtoto yote wa Ibrahim akiwa na changamoto za magonjwa? Hakuna.
There was nothing like that.
Sababu hebu rudia vizuri ndio ijulikane. Wewe uende uombe ukijua kweli mimi ndio nimeharibu boma langu.
And I will go to pray and know that I'm the one who has divided my home.
Ufalme tuko pale. Yesu akamuita Beelzebuli. Tuanzie hapo.
Let us go to verses 23.
Yes.
And he called them to him and said to them in parables, how can Satan cast out Satan?
Aha. Hata wewe wacha kuangalia, wewe umedanganywa kule, ati wewe shetani ashindwe, akanyagwe, apigwe. Huyo ni wazimu.
Leave that person alone.
Huyo hajui sababu shetani anaweza kanyaga shetani mwenzake aje.
How can you step on your fellow Satan?
Na wewe ndio umefundishwa. Sasa atakufika kwa nyumba ukiona panya, shetani ashindwe. Wewe unaona panya ni shetani? Kwani udifferentiate huyu ni panya, huyu ni pusi. Hata kuna wengine hapo wazimu. Ati ukiona pusi na panya, shetani, shetani ashindwe. Sasa wewe unaonaje? Shetani ashindwe. Unaona hiyo ni nyeusi. Wewe ulikuwa unataka iwe nani? Panya anaitwa panya. Wacha hiyo roho mbaya huko naye ya shetani.
You need to remove that unclean spirit.
Panya, panya yako hapa. Sasa hiyo ukiangalia hapa, tangu tulete pusi. Panya haku?
Hakuna.
Pusi aliokota panya mpaka mahali alikuwa anasalia. Hakuna kamoja, uangalie walikuwa wanapita pita hapa. Sasa hii hakuna. Na wale wazimu, shetani ashindwe wewe panya, umetumwa, sijui umetumwa na kiroboto, umewahi kuona umetumwa. Wewe unaona anatumwa, ametumwa ni nani? Panya anakuja kutafuta chakula ili aishi.
Aishi.
Pusi naye yako pale. Unasema malaika wa ile devil, unaangalia pusi hivyo. Akisema, nyau, wewe shetani utakufa usiku. Sasa ati kanisa hiyo mnaita kanisa. Hiyo ni kanisa ya shetani. Na watu hawajui Biblia. Kazi ya pusi ni kutafuta hawa wakora. Hawa wanaitwa panya. Hiyo ndio kazi ya ndio hiyo nyumba ikae salama. Mahali iko pusi, huwezi kukula ati kula yako ilikuliwa. Na panya umuoni, anajua huyu atamumali.
Tamaliza.
Hata pusi akisema miau, nakwambia panya siku hiyo hatakula kitu kwa sababu ako anajulikana ako, hata kakiwa kabuzi kadogo. Wanajua kuna kitu imekuja kutumali maliza.
Tumalize.
Na wale wako roho mbaya, tunakataa mapepo ya pusi na panya. Nani huyu? Ni mjinga, hajui, hata hajui. Na kwa sababu hajui, ati utasomesha watu uambie nini? Pusi kazi yake ni hiyo. Panya kazi yake ni kukuliwa na pusi. Full stop. Kwa hivyo ukiona pusi hapa, si malaika wa shetani. Na unakuta watu wengine wako midomo kubwa na shida wako na nyingi. Yeye hajui kuomba shida zake, lakini anajua kuombea pusi. Tunakukataa ufalme wako. Sijui ulitanganywa. Tunakataa ufalme wako. Wewe. Ati unaongea mbele za watu. Stop. Wacha kuletea watu takataka ambaye
Hawataki.
hawataki. Hiyo ni masomesho. Hiyo ni kurudisha watu vibaya. Ati kazi yako ni pusi inafanya. Fanya. Ikija leta pusi, Yeye anajua kupambana. Eh? Lakini sasa unakuta mna pastor naye anasimama hapa, tunakemea hiyo roho imetumwa na ibilisi. Nani? Umeona nani? Kwani huyu kila kitu iko kazi yake. Na inakuwa ni masomo, ati wewe unaketi usomeshwe habari ya pusi. Wewe wacha kuwa mjinga mapema. Hiyo kazi yake, kila kitu kuna kazi yake.
Kazi yake.
Kila kitu kuna kazi yako. Wacha kuingiza kitu ambaye hujui. Pusi akae nafanya. Mungu anajua, analinda boma. Na ukiangalia boma yoyote ambayo kuna pusi, hakunanga hawa wageni hakuangi.
Oh.
Kwa hivyo utakuta nguo zimekuliwa. Sasa naye Yesu, ukiangalia nawe, watu wengi ni wapinzani.
Very many people are not in agreement with Jesus. They are just opposers.
Watu wengi wanaamini mapepo ya kutumwa.
We believe about the evil spirits.
Atatumwa wapi? Si mjitume nyinyi nyote, mtume kwangu. Mnajua ni wapi simu yangu? Na mnadanganywa na mkaa kwa kanisa, mnasema mko kwa kanisa, na mko kanisa ya shetani.
Shetani.
Nilitumiwa roho mbaya. Roho mbaya. Wewe ndio uko na roho mbaya. Mlitumiwa na ndani, na ni ndani yako. Biblia inasema ni ndani yako kunatoka hasira, chuki, matengano, wizi, unyang'anyi, umalaya. Hayo yote yanatoka ndani yako.
They will come from within my heart.
Ulitumiwa nani? Eh? Wale wengine tumekanyaga, tunapiga teke. Ni nini unapiga? Wewe huoni hata wewe unajifanya mjinga. Napiga teke shetani. Wewe unaona kama ni shetani wewe? Ndugu yangu Kariuki, umeona nikipiga shetani? Shetani aende, tunakanyaga. Wewe huoni nini nakanyaga? Hata na wewe si ukanyaga hapa. Uniambie unaona shetani gani? Wa simu yako ndio inakwambia kanyaga. Wewe unaona wapi? Lakini badala ya kujua ukweli, wewe unajifanya bubu. Huoni kanyaga. Tunakataa magonjwa. Si mtu wako hapa mgonjwa. Tunakataa ile roho ilitumwa kutoka kwa siwa. Ilitembelea wapi ndio ifike hapa? Ilitembea kutoka kwa siwa. Ikakuja hapa. Hapa hakuna kitu. Shida yako ni roho yako. Ndio Yesu akataka kunyamazisha kila mtu. Akasemaje?
Let us continue from Mark 3. And we'll continue verses 23. And he called them to him and said to them in parables, how can Satan cast out Satan? If a kingdom,
Amen. Amen. Wewe nawe utaniambia, umejua umesoma kwa shetani sasa. Mafundisho ile uko naye. Wewe ukiangalia unaonaga shetani hakuna. Hata ukiangalia unaonaga Mungu.
you only see the devil everywhere.
Hata kila kitu ni mapepo. Mapepo mabaya. Na wewe huna kitu, hata mfuko yuko dry. Unaona nani? Siku hizi mapepo ni mengi. Unajua ni ile wazimu uko naye. Ikwambia mapepo ni mengi na inakutuma kutoka Mombasa. Wewe wacha Mombasa kuna Christians. Wako huko.
Wako huko.
Hata mimi nimeishi Mombasa. Mimi sikuona shetani. Ewe ulimuona wapi? Mimi nimeishi hoteli kubwa, hoteli ndogo, mimi sikuona. Nikienda kuswim kule, mimi na swim, unaambiwa sijui kuna maroho itakuja itakufagia. Nikaambia hiyo itanifagia itanikuta hapa. Yaani kila kitu umewekwa wasiwasi. Yaani hata ukitembea, wewe unatembea ukiwa na wasiwasi.
Ukiwa na wasiwasi.
Unaambiwa shetani yako nachoka nyuma yako. Wewe unamuona kama. Yaani ukitembea unatembea, ati kuna mtu ako nyuma na shoka. Wewe umewahi kumuona? Kwa hivyo hata ukienda barabarani unaenda kama mwizi. Yaani sababu wewe umedanganyika. Na kila wakati unafikiria habari ya mapepo kwa sababu umefundishwa habari ya mapepo.
Mapepo.
Lakini huambiwi shida zako.
But you're not being told about your problems.
Yesu ndiye akasema shaitani akiangukia shaitani sio wanamalizana wenyewe.
If Satan rises against Satan, then what will come out of it?
Ehe, hiyo ingine.
Continue verses 24. If a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand.
Angalia vizuri hata hapa kwetu. Watu hawa na hawa wakiambukiana, Serikali inai.
Maisha.
Kwa hivyo tunapenda serikali wakati kuna uhusiano mzuri.
Uhusiano mzuri.
Sasa hii wewe tembea kila mahali, unafikiria, unasikia you have the freedom, kwa sababu hakuna mtu anaamkiana wengine.
Ule mwingine.
Unaona makabila yanaamkiana na hawa, wewe unafikiri nikiona yule nafikiri anakuja kununi, naye akiniona anafikiria. Kwa hivyo ufalme, ndio unaona watu wanaketi wanaongea vizuri, wanashikana. Kazi yako ni kufurahia wakishikana.
Kishikana.
Mimi ninaenda niko na freedom kila mahali, washikane na waendelee kushikana.
Kushikana.
Na wewe unasema sijui watengane, wakitengana hata hii Nairobi hutakaa,
Tavurugwa.
utafurushwa. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Lakini wakishikana, tuko na serikali inatuendelea vizuri, tunafurahia. Au unangojea naye president akuletee ugali? Unajua hiyo ni cheo gani? Ngojea president alete ugali. Huko hajui. Hata ukimuuliza kanisa asashi, hajui kama kuna kanisa kama hiyo. Hata mtu akumkaribisha hapa, thank you madam, tutakutuma.
Sweetheart.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Tutamtuma kiongozi siku moja asimamisha hapa. Siku ile atakuja hapa, mimi utaona nikitoka kwa kanisa mifuko itakuwa imefura. Kwa sababu si Mungu pia akuje tu hapa atembee. Na mimi mfuko, unajua sasa kuonyesha pesa, simeletwa hapa na mfuko. Naimulika hapa. Mzee, kwani leo unaenda kama abunoa siku wachana na mimi. Sababu kuna kitu nimepewa. Kwa hivyo nina wazi nakosa ya kumwi.
Mwita.
Kama nikipiga simu akubali aitike hello, nimwambie I'm Julius from Search for Jesus. I'm the Pope. Sasa hiyo ndio atakubali kuongea na mimi. Anatakaga ile majina kubwa kubwa. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo ufalme ukiamkia hiyo ufalme mwingine, hiyo inaisha.
If a kingdom rises against the other, then that kingdom is dead.
Yes. Na hiyo ingine.
It takes back to 25. It says, and if a house is divided against itself, that house will not be able to stand.
Amen.
Amen.
Hapa ndio moto sasa.
That is why we have all the heat.
Na ndio unakuta kila boma iko na changamoto.
That is why our homesteads have very many challenges and problems.
Na mzee ndio unaona mzee hata kuja kwa kanisa.
And that is why the father cannot come to church.
Atakuja kanisa gani?
Which church is he? What church is he coming to?
Mimi na mimi kelele kwa bibi yangu, naye kelele kwangu.
We are both complaining.
Hiyo nyumba itasimama?
Will that house be able to stand?
Hiyo nyumba kuna kitu wataomba siku moja wapewe ni huyo Mungu.
Is there anything that this house, that this homestead will pray and get it from God?
Hakuna kitu kama hiyo.
There's nothing like that.
Nyumba ikiwa haielewani,
If a house is divided against itself,
hiyo imeanguka.
that is a house which has already fallen.
Kwa hivyo hiyo nyumba hakuna wakati moja hawa wataomba akiwa pamoja, waombe Mungu kitu alete.
There's no single day you will pray the two of you and get something.
Kwa hivyo wewe leo kutoka sasa jiangalie, uone ni kwa nini nyumba yako imebomoka.
From today on, you need to search your soul and know, why is your house falling?
Kwa nini mzee hakubali kuja kwa kanisa?
Why does the father of the house fail to come to church?
Hakuna maelewano.
Because you are not in good rapport with your husband.
Wewe ambaye nawe huna Roho Mtakatifu,
And if you don't have the Holy Spirit,
hamuelewani na watu.
then you cannot be in good contact with the people that you live around with.
Ndiyo sasa wewe uko unapita na huyo mwingine,
That is why you are fighting against each other.
na ukiwa unapigana na yule,
And because you are fighting,
hakuna kitu maombi yako haitafika.
your prayers will not be heard by God.
Na ndio tukaambiwa angalia vizuri, muelewane na huyu kabla hutapelekwa kwa jaji, sababu jaji atakufunga.
You need to come to agreement with your accuser before you are taken to the judge.
Haya, 26 tukaambiwaje?
I go to verse 26 of the same chapter, and the Bible tells us, and if Satan has risen up against himself and is divided, he cannot stand, but is coming to an end.
Aha. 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 Hiyo ni hiyo. Shetani na shetani wakimumikiana
Ameisha.
wameisha. Yesu naye aje.
27. But no one can enter a strong man's house with plunder his goods, unless he first binds the strong man, then indeed he may plunder his house.
Aha. Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ndio sasa ile ugonjwa uko naye lazima utamalizika leo.
That disease that you have will be healed today.
Lakini uangalie usije ukakanyaga, hakuna kitu unakanyaga.
There's nothing that you are stepping on.
Hapa hakuna. Hakuna kitu utapiga teke.
There's nothing which you'll kick.
Uwe na mawazo ya Mungu, hakuna kitu.
There's nothing which you'll ever kick in this world.
Ukiangalia wakati mtu anaongea, anaongea yaliyoko ndani ya moyo wake.
Whenever I'm speaking, I'm speaking from the abundance of my heart.
Unasikia mtu akisema shetani, hakuna kitu kingine iko ndani ya moyo wake,
There's nothing else which is in that person's heart.
ni hiyo tu ambaye anaongea.
It is whatever he or she is speaking.
Naye Yesu akatuambia, ikiwa ukitaka kuingia kwa nyumba ya mwenye nguvu, amen, lazima ufanye nini?
Amen. You must bind that man.
Angalia vizuri, ukitaka kuingia kwa nyumba ya mtu ambaye ako na nguvu, lazima wewe uwe na nguvu mara ngapi? Ya kwanza, unataka kuingia ndio upole mambo ya shetani, lazima usemahewe huyu mu.
You need to forgive this person so as to take away whatever belongs to Satan.
Kwa hivyo mama, semehea mzee ja.
Jana.
Ukiangalia mzee ndio anakuanga karibu. Kwa hivyo mzee akikula sana, nani anatoa bili? Wewe unajua mzee akishiba vizuri, Huko nyuma unasikia pa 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 pa. Na unajua kama kuna mtu anatoanga hiyo pupupupu kali ni nani?
Mzee.
Hakuna mama ambaye hajui. Nani alizuia wewe usikule? Ndio naye ulime mlima. Unajua tukiishi tuko na rafiki yangu pale. Yeye analima mlima, nasikia pwa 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 pwa. Nami dakika hiyo ingine pa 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 pa. Nasikia ukisikia hiyo nyumba hakuna mtu husema pua. Unastahili mawimbi. Kwa hivyo kwetu hakukuwa vita, sababu nani alizuia wewe usikule? Wewe kula, jaza. Ndio zaidi kama hujajua nyinyi ndio mnalea katoto. Katoto akipindua anakupeanga risasi ya kwanza. Kuna mama anapiga kelele. Lakini ngoja mzee ajigeuze. Hii ngoma. Sasa tena imerudi. Imebadilisha inakuwa go. Unaonaga huyo mzee ni ngoma. Hata wewe saa ingine tumia your common sense. Kula vizuri, naombe Mungu ushibe, ndio na wewe ukilipua mabomu yako. Mimi hata siku hizi mwambia analipua, hapana. Nami nangojaga hiyo dakika nyingine. Maisha inaendelea. Kwa hivyo nikienda kulala, mimi lazima ni make sure nimejaza vizuri. Nimejaza vizuri, naye mjaza. Yeye achelewi ni kukula. Ndio tukilala hakuna, mimi sijasikia hata siku moja tukisema pua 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 pua. Hapana. Kwa sababu usingizi mimi kabilo, usingizi mimi haunitoroki. Usingizi mimi nakuaga kama gunia. Inatoka usingizi. Ni siku moja huko nimesikia alikuwa na yeye akaniambia ndugu kiroka kitando na wewe Mungu. Kwa hivyo kutoka hapo nikajua yeye anakula na mimi ninakula. Unaona sasa kuna furaha.
Furaha.
Furaha yangu ni kujua yeye kuna alikuwa, kuna wakati alijigeuza akalipua, na yeye akisikia nimejipindua anasikia mabomu inatoka.
Mtoka.
Sasa saa ingine naangalia nikiamuka, ninajua kuna ingine niligurumisha mpaka nikaamuka. Wewe unajua hiyo ilikuwaje? Mimi mwenyewe nikaamuka. Wewe fikiria ilikuwa aje? Nikakuta akinichekesha. Leo baba Mkundi ulikuwa sawa. Hiyo ndio furaha ya boma. Hiyo ni furaha ya boma. Kwa hivyo nyinyi ambaye mmeoleka, wewe ujue madamu lazima ukule vizuri.
Otherwise atakufunika na hiyo. Na tena kwetu hatufungi dirisha kwa sababu hewa lazima tuhitaji.
Mtaji.
Naye ukitaka kuingia nyumba ya mtu mwenye nguvu lazima nimsamehe. Siku moja kwa sababu ya mambo mengi nikamsamehe, kwa sababu hiyo dhambi ilikuwa inanigusa sana. Wakati nilimsamehe, nikaenda sasa kung'oa mambo ya ibilisi.
Ibilisi.
Si kusema ashindwe, toa mambo ya ibilisi ndani yangu. Wakati alifanya kitu fulani ndani yangu, toka hasira, chuki, matengano, kumtenga na mengine mengi. Si umeona umetoa mambo ya ibilisi?
Mambo ya Ibilisi.
Mungu nisamehe na unitakase. Ukinikumbuka unikumbuke na rafiki. Una ukinitendea mema tendee tukiwa pamoja. Amen. Inaendelea, niliendelea hivyo nikimsamehe. Kutoka hapo urafiki ukadumu.
Ukadumu.
Hadi saa hii tukiwa na yeye, nikimwambia nataka tuombee jambo fulani, hiyo jambo hata sitoki hapa, naonanga hiyo, sitaki kuambia sana, naonanga kwa maono saa hiyo hiyo ombi imefika na imetimizwa, kwa sababu sina mashtaka, kwa sababu Yesu alituletea.
Fika.
Ndio sasa akatuambia hakuna mtu anaweza kuingia nyumba ya mwenye nguvu asipofunga yule Mungu. Ndio hawa wa huko nje ndio wasema shetani ashindwe, kwa sababu haelewi.
Yule mtu.
Mimi sikusema shetani kwa sababu siishi na shetani, nimesamehea huyu rafiki yangu kwa sababu alichelewa ni kupika, si mambo ni mengi. Alichelewa ni kufua nguo fulani, huyo mwingine ninamsamehe. Naye nami ndani yangu Bwana kukatoka. Unajua ile mambo ninatoa ni ya ibilisi. Sasa kulitoka nini? Hasira, chuki, matengano na mengine mengi. Mungu nisamehe. Nyumba, hata huyo mzee wako msamehe leo. Kesho hadi mtakuja na yeye. Hakuna kitu atakataa, kwa sababu ile kitu kinamzuia ni sababu ufalme umegawanyika, nyumba
Imeanguka.
imeanguka. Angusha hiyo nyumba ambayo imeanguka, ili sasa utaweza kuomba. Unamsamehe. Kusamehe, wacha kumuombea ati alainike. Msamehe kwanza, wiki moja mbili, nakwambia huyo mzee atakuwa hapa. Hata ukiangalia Kristo, mshango ya wazee itakuwa mzuri mzuri.
Mzuri.
Sasa wewe ulipewa shilingi 50 na ndio unataka utoe sadaka ya shilingi 5. Yeah? Sijui ununue kakeki ka 20 bob. Sasa unajaribu kupimia hii pesa kwa mfuko tu. Ndio unaona watu wengine wanatoa mashilingi kwa sababu alitoa 50 mpaka agawanye, uganye transport.
50.
Na hiyo kanisa iko mbali, hutakuwa ukienda. Sasa unakuta mambo 30. Kwa hivyo omba Mungu ujue kusameheana. Ndio sasa utoe ndani ya roho yako, si ya mzee, ndani ya roho yako utoe hasira, chuki, matengano. Mzee kesho tuko naye hapa. Wewe naye mzee, wewe ambaye huna hujapewa Roho Mtakatifu, samehea huyo. Huyo anaongea mambo nyingi, msamehe ili na wewe upate the Holy Spirit, usije ukaenda kwa mo.
Samehe. Kwa moto.
Without the Holy Spirit you don't belong to Jesus. Kwa hivyo na shida ni moja. Wewe unaomba, unaombea mtu ndio wewe. Unajua watu wengi wanajua kuombea mtu. Naombea fulani. Ndio nikimitisha shilingi 50 anipe.
Nipe.
Yeah. Mzee anaombewa na kuomba, papa. Mzee huyu wangu unajua nikienda kumuitisha kitu bila kuomba anipeangi. Na kuomba nifunganishe na yeye. Fanya hivyo kila siku, nifunganishe na yeye, ukimbariki, ukimtendea, hata Mungu naye atakupa pesa yako. Ukae uache kuomba. Uache kuomba. Kwani wewe unaitwa kiwete ndio kila siku ni kuomba? Bwana asifiwe sana, mbarikiwe sana, mtendewe mema na Mungu akuonekanie. Thank you.
Mpigie mchungaji makofi na hata wewe ujipigie makofi. Ningependa tutamatishe kwa maombi. Mungu Baba mwenye nguvu, ishie milele, ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Ni asante kwa wakati ambao umetupatia Mungu Baba. Tunasema ni asante, sisi ni watu na dhambi, tunaomba kusamehewa na wewe Mungu Baba. Pia sisi ni watu dhaifu, hatuna nguvu, bali tunaomba kupatiwa nguvu ni wewe Mungu Baba. Ni asante kwa lile neno ambalo limepitishwa siku ya leo Mungu Baba. Limekuja Mungu Baba kama mwamko mpya kwangu na kwa hao wengine Mungu Baba.
Tunaomba ukaweza kutusaidia, ukaweza kutubariki kwa pamoja, ili Mungu Baba tukaweza kufanya hilo neno, tukaweza kutenda, tukaweza Mungu Baba kutimiza na hata kukaa kadri na vile mapenzi yako yanasema, na vile ambavyo tumeagizwa na neno lako siku hii ya leo Mungu Baba. Asante kwa mchungaji wetu, zidi kumbariki, zidi kumsaidia, zidi kumuinua na zidi kumwongeza hekima, ili akazidi kupitishia neno lako, nasi tukawa Mungu Baba wale wagawaji wa neno lako, ili tukaweza kuelewa, tukaweza kufahamu na tukaweza kutenda vile ambavyo inastahili Mungu Baba. Tukiwa mahali hapa, tuzingire nguvu na uwezo wako, tujalie nguvu na uwezo, magari yote ambayo tutakayotumia siku hii ya leo na hata hizo siku zingine, ukaweza tubarikia, ili kila mmoja wetu akaweza kufika nyumbani salama salimini Mungu Baba. Kwa taifa hili letu Mungu Baba, tunalikabidhi mikononi mwako, ukaweza tubariki, ukaweza kutusaidia Mungu Baba. Tuna wale viongozi ambao wanatuongoza Mungu Baba. Mungu Baba, tunakuomba ukazidi kuwasaidia, ukawajaza hekima, ukawajaza maarifa, ili waweze kutuongoza kwa ile njia ambayo inastahili Mungu Baba. Pia Mungu Baba, tunaombea mvua ambayo tumezidi kuwa tukiombea. Tunaomba Mungu Baba ukaweza kutusaidia hata mvua zaidi na zaidi, ili Mungu Baba tukaweza kufika mahali hapa, tukaweza kukurudishia shukrani. Tukiweza Mungu Baba tukitarajia kupatana hapa Jumapili nyingine, tuweza kutoka katika amani moja Mungu Baba. Wale wote Mungu Baba ambao hawana kazi Mungu Baba, wajalie Mungu Baba, waonekanie Mungu Baba. Tukianza wiki hii Mungu Baba, barikia kila mmoja wetu ile kazi ya mikono yake, ili Mungu Baba wakija mahali hapa watazidi kusema ni asante, na watazidi kusema unastahili. Zaidi yote Mungu Baba, naamini kuwa utakuwa mwanzilishi kati na hata kilele wa kila kitu. Zaidi ya yote Mungu Baba, wacha mapenzi yako yatimizike. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu, ndio maana tuomba na hata